Ya sababu za Mungu tumtengenezee moyo. Haleluya. Haleluya. Ya kwanza tukasema tunampa nafasi Roho Mtakatifu kuzifunua karama zake kwetu. Yesu akasema aliye na kiu aje kwangu. Yohana 7:37 hadi 39. Yeye aniaminie, kama maandiko yasemavyo, mito ya maji itabubujika kutoka ndani yake. Anasema alikuwa anazungumza kwa habari ya Roho ambaye watampokea baadaye, kwa sababu Roho alikuwa hajaja bado, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa hiyo inazungumziwa habari za Roho Mtakatifu ambao bado alikuwa hajashuka, maana alishuka baada ya Yesu kufufuka siku ya Pentekoste. Sasa kumuona Roho Mtakatifu na karama zake zikitenda kazi inategemea moyo wako umekaa na Bwana. Bwana asifiwe. Tofautisha mambo mangapi? Mambo mwenzio matatu. Mwambie tena matatu. Sijakusikia kumwambia. Mwambie mambo mangapi? Mwambie tena matatu. Mwambie tena matatu. Kuna karama, kuna huduma na kuna matunda. Naongea na mtu. Kuna karama, kuna huduma na kuna matunda. Tunda la Roho ni Wagalatia 5:22 pale. Ameanza upendo, utu wema, uvumilivu na matunda yako mangapi? 9. Kwa hiyo tunda la Roho, ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, moyo ulio safi, tutaona hayo matunda. Jamani, amen. Jamani, tunapozungumzia kumtengenezea Bwana Mungu moyo, ndio hayo mambo yanataka afanyaje? Kwa tumesema jambo la kwanza, unampa nafasi Roho Mtakatifu kuzifunua karama zake kwetu. Sasa moyo ukiwa ovyo, Yesu akasema ndani ya mioyo ya watu hutoka nini? Cha kwanza, mawazo mabaya, wivu, kijicho, matusi, uzinzi, uasherati, hasira, vinatoka wapi? Huo ni moyo ambao haujakaa sawa na Bwana, maana yake unamilikiwa na adui. Moyo ambao unamilikiwa na Bwana, Mungu anapata nafasi ya kumwachia Roho wake Mtakatifu aachilie matunda yake. Haleluya. Sasa matunda yale yako 9:22 anasema Galatia 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo, moja; mbili, furaha; tatu, amani; nne, uvumilivu; tano, utu wema; sita, fadhili; saba, uaminifu; nane, upole; tisa, kiasi. Usinitazame, soma Biblia yako. 9, kiasi. Matunda mangapi hayo? 9 yako ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa mwenye moyo uliokarabatiwa, matunda hayo tutaanza kuyaona kwa mtu mvumilivu, ana upendo, amen, ana kiasi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja. Lakini tunaona kuna karama. Karama na zenyewe ziko 9. Wakorintho wa kwanza 12 mstari kuanzia wa 8. Wenye 5, 6 mtajiandaa mnitajie. Sawa eh? Mtajiandaa mtajie hizo 5 ni zipi? Kwa hiyo karama na zenyewe ziko ngapi? 9. Wakorintho wa kwanza 12 na ule mstari wa 8 anasema, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima moja, Na mwingine neno la maarifa 2, apendavyo Roho yeye yule. Na mwingine imani 3, katika Roho yeye yule. Na mwingine karama za kuponya 4, katika Roho yeye yule. Na mwingine matendo ya miujiza ngapi? 5. Na mwingine unabii ngapi? 6. Na mwingine kupambanua roho ngapi? 7. Na mwingine aina za lugha ngapi? 8. Na mwingine tafsiri za nini ngapi? Anasema hapo, lakini kazi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Anayegawa ni nani? Roho. Sasa kama moyo wako uko sawa ndani yako, Roho afanyaje? Haachilii. Naongea na mtu. Kuna huduma ngapi? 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 Mablai 4. Ngapi? Efeso 4. Efeso 4. Usichanganye hivi vitu. Efeso 4 na mstari wa 10 hadi wa 12. Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. 11. 11, 1, 2, 3. 11, 1, 2, 3. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine wangapi? Walimu. Ngapi hizo? Kwa hiyo huduma ziko ngapi? Karama ziko ngapi? Matunda yako mangapi? Sasa huduma hizi tano haziko kwa kila mtu. Anasema naye alitoa wengine. Kwa hiyo huduma unaitwa. Rudi kwenye Wakorintho wa kwanza 12. Wakorintho wa kwanza 12. Anasema hivi: basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye kwa Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. 4, pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Karama ziko kwa nani? Anayekupa hizo karama, anayegawa karama ni Roho Mtakatifu. Anasema tena pana tofauti za huduma. Huduma, kazi, na Bwana ni yeye yule. Anazungumziwa Yesu. Huduma ni nani jamani? Yesu. Yohana 15:16 anasema sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi nimewachagua ninyi. Katuchagua wapi? Ametuchagua kwa wachungaji, katuchagua kwa walimu, katuchagua kwa mitume, katuchagua kwa manabii, katuchagua kwa wainjilisti. Amen. Si ninyi mlionichagua, ni mimi nimewachagua ninyi nikawaweka. Amen. Kwa hiyo hii ni ofisi nimewekwa. Hii ndio huduma. Huduma ni ofisi. Haleluya. Haleluya. Huduma ni nini? Ofisi. Kuna karama ya unabii, kuna huduma ya kinabii. Karama ya unabii iko ndani ya Roho Mtakatifu, ambayo hata mwanangu hapo anaweza akaprophesy, anaweza katabiri, kwa sababu ni karama iko ndani ya Roho Mtakatifu. It will depend mahusiano yako na Roho Mtakatifu na kutumia kutabiri. Haleluya. Lakini in case Kwenye habari ya huduma, sio wewe utakaye. Naongea na mtu, kabla sijalikuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujalitoka tumboni mama yako nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii ofisi, nabii wa mataifa. Kwa hiyo huduma unatoka nayo mbinguni. Amen. Wito ulishaitwa. Paulo anazungumza kwenye Galatia 1:15, anasema yeye aliyenichagua tangu tumboni mwa mama yangu niwe mtume. Kwa tangu tumboni alishachaguliwa awe. Kwa hiyo hakuna mtu anakwenda kusomea kuwa mchungaji. Ukiona anaenda kusomea kuwa mchungaji, it's fake. It's true. Uchungaji usomee. Kama Mungu alimchagua Yeremia, akamweka Yeremia kabla hata hajatoka, kabla hata hajazaliwa. Sasa inakuwaje umezaliwa unasema nakwenda kusomea unabii? Kule unakwenda kuongozwa, kusaidiwa namna gani ya kutembea kwenye unabii ambao Mungu ameweka ndani yako. Lakini sio naenda chuo huna, you are empty, yanakwenda kusomea unabii, unakwenda kusomea uchungaji, unakwenda kusomea uinjilisti. You are not programmed to be prophet. Jamani, amen. Gari iliyotengenezwa na Mjapani ya ICT, labda ni Spacio, either ni V, either ni Lava, amen, imetengenezwa ni Lava 4, amen, na injini yake kutembea kwa namna ile alivyotengeneza mhusika. Bwana asifiwe. Sasa imekuja inapelekwa garage, inasema mimi nataka niwe ICT, lakini yenyewe ni Spacio. Ni sawa? Ni sawa. Kila mtu alipotoka mbinguni kuna kitu Mungu ameweka ndani yake. Amen. Kila mtu, aidha unajua au hujui. Hizi shule zimewekwa kutusaidia namna gani ya kuweza kutembea kwenye kile, namna gani ya kuweza kufanya na kutumika kwa usahihi kwa vile ambavyo Mungu amekuwekea ndani. Wenzetu wazungu ndio wametuzidia hapo. Nilikuwa naangalia clip fulani, kitoto kidogo kama mwanangu Yona, I think miaka kama miwili hivi, wamewekewa matope vinajenga, kingine kimewekewa gari, kiko chini ya gari kinatengeneza, ni makanika kidogo. Sasa mtoto ameshaanza kuonyesha hiyo interest kwamba yeye ni makanika, afu kaenda kumsomea kumpeleka kwenye shule ya udaktari. Can you operate it? Ndani yake engine ni makanika, alafu unataka kumlazimisha uondoe engine ya mekanika, unataka uweke engine ya udaktari. Haviendi. Uwezo Mungu aliweka ndani yake ni kuwa mekanika, ni kuwa pilot, ni kuwa daktari. Wewe unasema bwana, udaktari una soko mwanangu, ualimu ndio una soko, kasomea ualimu. Ndio hawa wachumia tumbo. Hajali mwanafunzi amefaulu hajafaulu, hajali. Hajali mwanafunzi huyu amsaidiaje aweze kuachieve kwenye maisha yake, hajali. Anachoangalia yeye mwisho wa mwezi amekamata mkunjo mfukoni. Hao ndio ambao wamekwenda kusomea vitu ambavyo sivyo Mungu aliweka wapi. Mchungaji wa wito alioitwa na Mungu tangu na mchungaji wa kwenda kusomea, utakuja kuwajua ikija kwenye administration.
Namna huyu mtu anavyojitoa kwa kondoo na namna ambavyo huyu mtu haangalii, hajali kwa habari ya kondoo, bali anaangalia nini ambacho anacho kondoo. Kwenye masomo ya uongozi kuna tofauti ya kiongozi na mtawala. Kuna mmoja anaangalia una nini mfukoni. Kwa thamani yako kwake Martha ni kwa sababu una kitu. Kukupenda kwake ni kwa sababu una kitu. Lakini kwa wengine huyu yeye thamani yako kwake ni wewe, sio ulicho nacho. Si kama unaona tofauti jamani, amen. Ndio maana kwenye Yeremia kule Mungu anamwambia Yeremia, anasema hao wachungaji wamekula kondoo walionona. Si amezungumza kwenye Yeremia 32 kule. Akasema sasa nitawapokonya hao kondoo, nitawapa wachungaji wangu watakao walisha kwa maarifa. Hawajali kwenda kwako mbinguni, utaenda mbinguni kwenda jehanamu, yeye ni musu. Yanachoangalia maadamu kuja na sadaka yako, it's okay. Sasa ninapoongea hivi mnaelewa ninachokisema. Ha? It doesn't matter umekuja na kimini chako, lazima nikaangalie hivi, umekuja umenanika angalia hivi hata ni nyekundu. Mimi I don't care. Mimi tu sadaka ina shida. Umepata kwa mchepuko wake, mimi sijali, ninachoangalia hela. Naelewa ninachokisema? Sasa hiyo ndio tofauti ya mchungaji aliyeitwa, ambayo tunazungumzia ni wito au huduma, na aliyekwenda kufanyaje? Kusomea. Jamani, tuko pamoja? Mchungaji ambaye atoki mkurupuka saa 8 usiku, baba nisamehe tu nimekuamsha. Mwanangu wewe na amani, unasemaje? Baba kwa kichomi kichomi hapa, ukiweka koti mwanangu hapo, fire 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 fire. Sasa ukimkusha usiku, wewe tumelala sisi. Ndio unaona tofauti yake. Amen. Una shilingi ngapi? Tuma kwanza 300,000. Maana tatizo lako unaloona hilo, yaani ninachokiona hapo uchukui muda. Na watu wanavyoogopa kufa. Kweli mtumishi, yaani naona hapo, yaani ukitoka leo ndani kwako nisipokuombea maombi, kuna jambo baya lilipangwa. Niombe tu mtumishi. Okay, tuma 300,000 nikuombee maombi special. Wewe kuna maombi special na maombi gani jamani? Sasa ndio utawajua walioitwa na ambao wamefanyaje? Wamejiita, wamejiingiza kwenye hizo huduma, si Mungu aliyewaita. Sasa kipaumbele cha kwanza kwako una nini? Yesu anasema okay, mimi nimewapatia bure karama ya kuponya, ya kufufua, ya nini, na nyinyi fanyaje? Toa bure. Wapi sasa? Kishaona tu kuna maombi ya 200,000, 300,000, ya 100,000, mwisho 50,000. Wewe mwenye buku mwenzangu na mimi unalo, hakuna maombi hapo. Wenye 200,000 mtaguswa mkono na profeti. 100,000 okay, na nyinyi mtaguswa mkono. Haya, wenye 5,000 5,000, nyosha mkono juu, maombi ya jumla. Ndio zama tulizo nazo. Sasa kwenye huduma, huduma usomei. Jamani, amen. Nikaja degree, nikaja masters mpaka PhD. Sio kwamba naenda kusomea uchungaji. Yaani kwanza nimeenda kusoma tayari kwenye nini? Nipo kwenye kazi. Sasa kuna unafundisha uongozi, namna gani ya kuongoza watu, si ndio jamani? Management ya hela, namna gani tunafundishwa. Amen. Namna gani fedha ambazo za kuharibu mtumishi. Ndio maana mimi masuala ya sadaka huko nimemwachia ndugu yangu, sitaki hata nihusike nayo. Haleluya. Ni hivyo maana yake hapo naangalia anatoa shilingi ngapi? Anatoa 100 huyu.
Mkisikia mtu amedondosha ile anapiga 100. Kwa sababu yaani wewe upo kwa ajili ya nini? Yaani umetoa 100, umetoa 50, mimi kwangu na wewe Mungu fanikisho. Inawezekana alikuwa anatamani atoe kubwa. Ndio uwezo wake alikuwa nao. Wengine wamefika mbali zaidi. Kwamba mnakuja kutoa. Umeona? Sasa naona jisikia aibu. Niende na 100 niweke pale madhabahuni 100 kwenye kapeti 100. Kwa maskini wa Mungu sana anaanza kujifikiria nitafute taka kanoti. Kwa unalazimika kufanya kitu ambacho sio willing yako. Kwa hiyo utafanya umfurahishe huyo ambaye anatazama unatoa ngapi, lakini kwa Mungu, Mungu apenda unatoa kwa moyo gani? Sio kulazimishwa. Maana hapo umelazimishwa. Hapa duniani umekutana vurugu nyingi. Mungu anachokifanya kama wengine vurugu kwa nyingi hapo. Madam kile kitu kiko ndani yako, anachofanya Mungu ni kufanyaje? Ni kukuvuta. Anakutoa kule sasa, anakurudisha kwenye nini? Kwenye ile kusudi lake alilokuitia nalo toka ukiwa wapi? Ndicho cha